Ni mwizi, mtaamini hamtaamini? Eh? Mimi nikimuuliza nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani amedanganya Waluhya? Sasa nyinyi wacha tukubaliane. Mtatupatia hao viongozi tuketi pamoja, tutafute serikali pamoja. Mnataka tutafute serikali pamoja? Mimi pale Mlima Kenya nimefungia Kasongo funguo, niko nayo hapa na bebanga na yule anafunga. Nifunge nisifunge? Sasa nyinyi Mlembe mtafunga hii Mlembe kwa Kasongo? Unajua Kasongo anasema ati yeye ameongea na baba Raila, ati Raila atahand over nyinyi kwa Kasongo. Yeah? Inawezekana? Inawezekana? Sema tawe. Hiyo ni tawe. Sasa kwani hii Waluhya mnawabeba wafala kiasi gani? Ati wamepigia Raila kura miaka hiyo yote ameanguka, ati awachukue hand over kwa Ruto. Inawezekana? Haki ya Mungu, mkifanya hivyo mtaniangusha makuzo, si ndio? Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Ya mwisho mimi nataka kuchanua nyinyi ni makuzo. Nimchanue nisimchanue? Pale kwetu tumepangia Kasongo maneno. Unajua anatembea na pesa na magunia na mtu mwingine anaitwa Soprano. Sasa pale tukapanga, si ndio? Tukasema wewe Kasongo ukija kuja mkutano yako ni 1,000, si ndio? Na mtu apewe kwanza kabla haja kuja mkutano. Kuja mkutano kupiga makofi 1,000 ingine, si ndio? Kucheka kuonesha wewe meno unaongeza 500. Sasa Kasongo pale mlimani tukamnyoa bilioni 1. Kasongo anyolewe asinyolewe? Anyolewe asinyolewe? Sasa tukaenda pale Ukambani tukachanua Wakamba. Huyu Soprano amekuja na pesa, amenyolewa milioni 400. Sasa mimi nataka mnoe meno. Hii Kasongo anakuja. Mtanyoa yeye, mtanyoa yeye? Mtanyoa yeye, mtanyoa yeye? Kasongo anyolewe asinyolewe? Nikirudi nyumbani nisalimie Makuzo. Makuzo tuko pamoja. Tutatembea pamoja. Wacha nione Makuzo, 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 Makuzo.
Harambee! Harambee! Mumesikia Riggy G? Mumefurahia mambo yake na ya Kalonzo. Sasa tunataka tutambue viongozi wetu wa hapa, na nitaomba Mheshimiwa Ondiri ajulishe viongozi wa hapa Luanda. Julisha viongozi wa hapa, alafu tuwajulishe wabunge tulionao. Asante, asante. MCA wetu hapa.
Harambee! Harambee! Vijana muko? Wamama muko? Na wazee je? Nataka tuimbe wimbo moja hapa namna hii saa hizi, na vijana muimbe kwa sauti. Vijana musilale, vijana musilale, bado mapambano, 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 oh, bado mapambano. Wamama musilale, oh, bado mapambano, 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 bado mapambano. Basi nachukua nafasi hii kwa kuwajulisha leo ya kwamba tuko na viongozi wetu ambao wameongea hapa.
Endelea. Tambua hawa na Malemba.
Sasa unajua kuna ule anagusa mimi mguu,
Endelea.
Haya,
hataki niseme shida zetu hapa. Ngoja kwanza.
mheshimiwa tuongee.
Kwa hivyo nasema kwa viongozi wetu ambao wako hapa wa kutoka Uluyani, tuko na simba yetu ambaye ni Eugene Wamalwa. Hii ni simba anatosha toshi. Tuko na Malala, tuko na Natembeya na ndugu yangu Mukhisa Kituyi. Nataka kuambia sisi Waluhya lazima muongee na lugha moja, ndiposa tukitoka tutoke tuwe na sauti ambayo inaweza sikika. Kweli si kweli? Tuko na vijana wetu wameumia sana, tuko na wamama hapa wameumia sana.
Tuko na bodaboda wetu wameumia hapa sana, tuko hata na manamba. Na mimi nataka niseme lazima tukubaliane kwamba nyinyi mtaongea kwa minajili ya kutetea hawa watu wetu. Kwa hivyo nataka nikaribishe ndugu yangu, nataka nikaribishe ingia Kidake muweze kumsikiza sawa sawa.
Haya, ngoja kidogo Kidake.
Harambee!
Kidake, panda juu.
Harambee! Nataka kuambia watu wetu wa Luanda, mimi kwa majina naitwa Alex Kidake na mimi ni mtu wa DAP Kenya, na tumekaribisha viongozi wetu hapa, na mnajua viongozi wengi wanakuja kuona viongozi wetu usiku na mchana wanajificha. Mimi nimejitokeza kusema mimi niko kwa hii team, nasema one term. Na tuko na kijana wenu huku anaitwa Herod Mbati, mpatie ubunge, ako pamoja na nyinyi.
1 2.
Ndio huyu hapa, huyu ndio mbunge wa Luanda.
Haya. Haya, asimame hapo aongee. Haya, wacha kila mtu aongee.
Wape nafasi.
Ngoja mheshimiwa kidogo, mheshimiwa, wacha kidogo huyo Herald. Local Herald.
Nafasi kwa mama, at least locals waongee juu ya area, alafu tulete waheshimiwa wageni wetu.
Wacha locals waongee.
Dakika moja.
Harambee! Harambee! Mimi ni Mary Amalemba, Woman Representative mtarajiwa 2027. Na mimi kitu ambayo imenikasirisha na hii serikali ya Kasongo ni kwamba tulikuwa na programu ya Inua Jamii ambayo ilikuwa inasaidia wamama wajifungue na wapate huduma bora, lakini Kasongo alipoingia alitoa hiyo huduma. Wamama tunaumia. Jambo la pili ni Edu Afya. Watoto wetu wakiwa shuleni walikuwa wanatibiwa, lakini Kasongo ametoa hiyo. Tunasema Kasongo eh?
Asante.
Harambee!
Asante.
Haya, Mheshimiwa Mbati.
Mary Amalemba.
Naomba Mheshimiwa Mule ajulishe wabunge wenzake kwa majina tafadhali.
Kidogo tu.
Vijana oye! Vijana oye! Mimi naitwa Mheshimiwa Mule. Nataka kuuliza watu wa Luanda. Mulisikia Kasongo akitulilia kwenda nyumbani. Mimi nataka kuambia Kasongo, uchukue baiskeli hapo State House, uchukue pikipiki hapo State House, uchukue wheelbarrow hapo State House, nyumbani utaenda. Sisi tunasema hivi, wananchi wa Luanda, lazima hii timu ikae pamoja ili tuhakikishe ya kwamba masomo imerudishwa mahali iliachwa na Mheshimiwa Kibaki, tuhakikishe huduma ya afya imerudishwa na tutakae ngumu, na vijana mchukue kitambulisho ili tupate kura tupeleke Kasongo nyumbani. Harambee!
Haya, Mheshimiwa Mbati, one minute.
Hey! Harambee! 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 Vijana mko poa? Mko fiti? Mnanijua? Mnanikumbuka? Asante sana. Mimi nashukuru sana kuwa hapa siku ya leo. Tumemkaribisha DGT, tumekaribisha timu nzima. Sisi kama watu wa Luanda tumeamua kitu moja. Kama ni kufagia, tunafagia kutoka chini, kutoka chini, kutoka chini. Unajua huyo Kasongo alikuja hapa pia akadanganya watu wetu, akatuibia watu. Sasa hii hakuna kitu anatufanyia. 2027 2027 watu wanaenda wapi? Watu wanaenda wapi? Asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya, tuko pia na viongozi wengine hapa ambao kwa sababu ya time hawataweza kuongea. Tuko na nafasi karibu 5 huko mbele, karibu 10. Mheshimiwa Munyaka mahali huko, Mheshimiwa Munyaka, Mheshimiwa Mule, Shaongea. Mheshimiwa Omingo Magara, Mheshimiwa Kimilu, Mheshimiwa Kaguya Masi, Mheshimiwa Kiamba Susan, Mheshimiwa Kimoso former MP West Mugirango, Mheshimiwa Bedwell Seth, Mheshimiwa Makau Mulu, Senator Orwoba, ako wapi Senator? Asante sana Senator. Bethel Washington Wanyali, Mheshimiwa Onyonka. Mheshimiwa Onyonka yuko wapi? Asante Mheshimiwa, na Mheshimiwa MCA David Onjiru. Luanda tumeshukuru sana sana, tutarudi tena. Mwenyezi Mungu awabariki. Asante, asante.